Mambo vipi mwanafamilia wa chaneli yetu pendwa kabisa, kama ambavyo tumeweza kuona jina la hii chaneli limebadilishwa kutoka Recap Series na sasa hivi ni Recap and Diary. Manake nini? Nitakuwa nawapatia recap za movie mbalimbali, lakini pia nimeona niwaongezee na kitu kingine ambacho na uhakika mtakipenda sana, ni maisha halisi ya hao mastaa ambao wamecheza hizo movie nje na kamera, maisha yao halisi ni yapi? So leo tutaanza na mwanadada Uche Montana, mwigizaji bomba kabisa ambaye wengi wangependa kumfahamu. Unajua kuna wasanii ambao wakicheza movie wanafanya uamini kabisa kuwa story ni ya ukweli.
What are you doing? I see what you're doing.
I have.
Those guys are practically in love with you at this point.
Basi huyo ndo Uche Montana, mrembo kutoka Festac, Lagos, Nigeria huko. Aliingia Nollywood kimya kimya tu kama house girl, lakini leo hii anamwaga moto kweli kweli kwenye kila project ambayo anaishika. Hii ni safari ya mrembo ambaye aligeuza ndoto kuwa hustle na hustle kuwa success.
Taught my students, had a staff meeting, and then I came home.
Nollywood imebarikiwa na mrembo ambaye kila mara jina lake likitajwa mitandaoni comments haziishi. Anaitwa Uche Montana, msanii anayejulikana kwa looks, swagger, talent ya kuua screen. Kutoka majukwaa madogo hadi kushinda tuzo kubwa. Montana sasa ni jina linalopendwa na mashabiki na brandi kubwa zinazotaka kushirikiana naye.
Thank you.
Do I like it?
Stori yake lazima utaipenda tu. Uche Montana alizaliwa tarehe 8 Mei 1994. Japo kuna vyanzo vingine vya habari vinasema alizaliwa Mei 8, 1997, kitu ambacho Montana mwenyewe alikanusha na kusema kwamba anayejua umri wake halisi ni wazazi wake waliomzaa na sio mashabiki wa mitandaoni. Kwa hivyo yeye amezaliwa 94, lakini kama kuna wengine ambao wanasema alizaliwa 97, hao ni wao.
What you concerned about?
We are
Na concern say wetin say I be bad mama abi.
Alizaliwa kule Festac Town jijini Lagos, Nigeria, jiji lenye makelele na ndoto za kila aina. Ingawa alikulia Lagos, lakini asili yake ni Ibusa, Delta State. Jina lake kamili anaitwa Uche Francis Nwaefuna. Kwa nini alitumia Uche Montana? Kwa sababu anadai mashabiki walikuwa wanapata ugumu sana kuitamka hii Nwaefuna, walikuwa wakikosea kosea sana. Kwa hivyo akaona acha atafute jina ambalo litakuwa ni rahisi kwa mashabiki zake kutamka, ndo akaweka hiyo Montana. Yeye jina lake anaitwa Uche Francis Nwaefuna, alimaarufu kama Uche Montana.
You're still Liam. Confident, charming. You are still Liam Udenigbo.
Mama yake Uche Montana anaitwa Gladys Nwaefuna, alimaarufu kama Chini. Babake anaitwa Francis Nwaefuna. Kwao Uche Montana wamezaliwa watoto watatu. Uche Montana ni mtoto wa pili. Wa kwanza ni dada yake Uche Montana anaitwa Vanessa Francis Nwaefuna, lakini watatu ambaye ni mdogo wake Uche Montana jina lake bado halijawekwa mitandaoni. Unaambiwa Uche Montana tangu akiwa mdogo alikuwa anapenda sana kuakti mbele ya ndugu zake, kama vile anapiga show za bure, lakini wale ndugu zake walijua kabisa Uche ana kipaji. Basi bwana, baada ya kufikisha umri wa kwenda shule alijiunga na Loro International School kuanza elimu yake ya primary. Baada ya kumaliza primary akajiunga na Adeniran Ogunsanya College of Education International School akasoma masomo yake ya secondary school. Baada ya kumaliza akajiunga na Adeniran Ogunsanya College na akachukua diploma ya sheria. Sasa unaweza ukaimagine mtu akasomea sheria, professional ya heshima kabisa, lakini akaamua kupiga kona na kuingia Nollywood. Wengi walimshangaa, lakini yeye alijua kabisa hii ndiyo njia yangu. Hapa ndipo unajua mtu akipenda kitu hakuna kinachoweza kumzuia. Basi bwana, safari yake ya umaarufu ilianza mwaka 2015, juzi tu hapo, miaka 10 mpaka sasa, au sio? Montana alipata nafasi yake ya kwanza kwenye filamu ya Poison Eve, na nafasi yake ilikuwa ni house girl, yaani nafasi ndogo kabisa ambayo waigizaji wengi wangeipuuza, lakini kwa Uche Montana ilikuwa ni golden ticket kwake. Aliicheza kwa makini nafasi yake, akauza nafasi yake kwa kiasi cha kufanya watu wakae na kusema huyu demu anajua kuact.
Basi unaambiwa kuanzia hapo madirectors wakaweka jina lake kwenye listi.
Are you blind? You can't see she's clearly not here.
I think I have one last.
Mwaka uliofuata, yani 2016, Montana alipata nafasi kubwa zaidi ya kujiunga na TV series ambayo ilikuwa inaitwa Hush, ambayo iliruka kuanzia mwaka 2016 mpaka 2017. Hii series ndiyo ilimtoa kimya kimya akawa star. Nafasi yake ilimletea fans wapya kila siku, na hapo ndipo mashabiki walimjua kwa jina lake jipya Uche Montana.
So if that guy is not giving you money, you have to. Okay.
Ilipofika mwaka 2018, Montana akashinda tuzo ya Best Supporting Actress. Yoyote ni kwa sababu ya kufanya vizuri katika series ya Hush, na tuzo alipewa na Maya Awards Africa. Hii ilikuwa ni uthibitisho kuwa yeye sio wa kubahatisha, alikuwa rasmi ameingia kwenye ligi ya mastaa wa Nollywood.
Zara.
Baada sasa ya kufanya vizuri katika series ya Hush na akawa ameshinda tuzo kubwa ya Maya Awards Africa kipengele cha Best Supporting Actress, Montana akawa shikiki. Movie moja baada ya nyingine zikawa zinamuona. Madirectors wakagundua kabisa kuwa huyu demo anaweza kucheza nafasi yoyote kwenye movie, romantic, drama na hata comedy. Baadhi ya movie zilizompiga pushi zaidi Uche Montana ni Hire a Woman, The Fake Life of Abuja Housewives, Made in Heaven, Seven, Banana Island Ghost, The Eve, Love in a Pandemic, A Weekend to Forget na zinginezo nyingi.
What's wrong? What's wrong with your car?
Auntie, I say I no dey beg anybody.
Mena!
Come see, if you want help, help. If you don't want help, come out.
Kila project ilikuwa kama stepping stone mpya na kila nafasi aliyocheza ilimfanya awe karibu zaidi na mashabiki. Mbali na kuigiza, Uche Montana anamiliki production company ambayo inaitwa Montana Media. Inajihusisha na photography lakini pia kuproduce filamu. Na filamu ambazo zimeshaproduziwa na Montana Media ni Light Hearts pamoja na Fine Letters. Ukiachana na kumiliki production company, Montana ni screenwriter na brand influencer ambapo anafanya kazi na makampuni makubwa tu kwenye sekta ya real estate.
No, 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 no. I don't want it. I don't want it. It's too much. No, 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 no. It's okay.
Maisha binafsi ya Montana, kwa sasa Montana bado yuko single, hana mume wala mtoto, na mara nyingi anasema anafocus kwanza na career yake na ndoto zake. Lakini licha ya umaarufu, mashabiki zake wanapenda jinsi alivyo humble na reachable. Hakujitupa kwenye maringo ya ustaa, bado kabaki mnyenyekevu.
My new baby. It's 10 over 10 minus nothing.
Please.
Leo akiwa na miaka 31, Uche Montana ameonyesha kuwa hakuna ndoto ndogo. Kutoka kuwa house girl nafasi yake ya kwanza hadi kushinda tuzo kubwa. Safari yake ni ushahidi kwamba bidii inalipa. Acting si kazi tu, ni maisha yangu, Uche Montana aliwahi kusema. Kwa ndoto zake za kuandika na kuproduce filamu kubwa zaidi, bado safari yake haijaisha. Montana anataka kupeleka Nollywood mbali zaidi, Afrika na kwingineko.
Suspect just released a new movie yesterday and has been smiling like a clown since then.
Why would I smile? Easy.
Stori ya Uche Montana ni somo kubwa sana kwa vijana. Usidharau mwanzo mdogo, hustle na consistency hujenga jina. Ndoto zikichanganywa na nidhamu zinaweza kukupeleka mbali zaidi ya vile ulivyowahi kufikiria. Montana alianza kama house girl, leo hii ni queen wa screen na safari yake bado haijaisha.
You're my boyfriend. As a boyfriend, these are the things that you should do. Never even reached that.
What are you talking? I do not understand. What is your problem? You know what?
Uche Montana kwenye interviews zake mara nyingi hupenda kusema acting si kazi tu, bali ni maisha yangu. Hakuna nafasi ndogo, kila nafasi ni chance ya kuonesha kipaji chako. Mimi naishi kuandika na kuigiza hadithi ambazo zinaweza kugusa maisha ya mtu mwingine. Nollywood ni home yangu, lakini ndoto yangu ni kupeleka sanaa yetu kimataifa. Kila mtu ana hustle yake. Yangu ni kuonesha kwamba mwanamke anaweza kushinda changamoto zote kwenye tasnia.
You see my problem with this girl? You see my problem with this girl? Oga, okay. You know wetin that 45K go do for me? You know wetin go do for my life?